Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, basi uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe katika video hii na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote. Mtazamaji wa Mnyasa Media, leo hii tumekuletea orodha ya wachezaji 10 wanaolipwa fedha zaidi na nyingi duniani kuliko wengine. Yaani hao jamaa wanalipwa fedha nyingi zaidi duniani. Sasa ni nani wanaongoza katika hiyo namba 1 mpaka namba 10? Basi uendelee kusikiliza mpaka mwisho ili ujue ni nani anaongoza kulipwa fedha nyingi zaidi duniani kuliko mwingine yeyote. Kwa mujibu wa jarida la Forbes ambalo linatoa mara kwa mara orodha ya watu mbalimbali duniani wanaongozwa kwenye kupokea kitita ama kuwa na kitita ama kulipwa pesa. Safari bwana wametoa orodha ya wachezaji wanamichezo wanaopokea ama kulipwa fedha nyingi zaidi duniani. Nao ni hawa wafuatao katika top 10 ambayo ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media nimeona nikuletee. Katika orodha hiyo nambari 1 anashika nguli wa michezo sio mwingine ni Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo bwana anapokea kitita cha fedha za Kitanzania bilioni 598 akiwa ameshika usukani katika top 10 ya wachezaji ambao ama wanamichezo ambao wanapokea fedha nyingi zaidi duniani. Nambari 2 bwana anashika nafasi hiyo John Lahm. John Lahm bwana huyu ni mcheza gofu akiwa anapokea kitita cha shilingi bilioni 501 katika orodha hii ambayo imetolewa na jarida la Forbes. Na namba 3 bwana anashika Lionel Messi. Lionel Messi akiwa ameshika nambari 3 akiwa yeye anapokea bilioni za Kitanzania bilioni 310.5. Huyu bwana kila mmoja anamjua Lionel Messi. Na namba 4 anapokea LeBron James. LeBron James bwana huyu ni mcheza mpira wa kikapu akiwa anapokea pesa za Kitanzania bilioni 294.3 akiwa ni mcheza kikapu huyu. Na mwingine anayefuatia hapo kwa maana namba 5 ni Giannis A. Giannis A bwana, huyu bwana anapokea pesa za Kitanzania bilioni 255.3 na huyu vile vile bwana ni mcheza mpira wa kikapu. Anayefuatia hapo bwana ni namba 6. Huyo sio mwingine bwana ni KilianMbappe. KilianMbappe bwana anapokea kitita cha shilingi bilioni za Kitanzania 253. KilianMbappe akiwa ameshika nafasi ya 6 katika top 10 ambayo jarida la Forbes wameweza kulitoa. Na nafasi ya 7 bwana anashika mchezaji huyu Neymar Junior. Neymar Junior bwana anapokea kitita cha bilioni 248.4 pesa za Kitanzania hizo anapokea mchezaji Neymar. Na nambari 8 bwana anashika Karim Benzema. Karim Benzema bwana anapokea kitita cha shilingi za Kitanzania bilioni 244.2. Karim Benzema bwana anakunja kitita cha kiasi hicho cha bilioni 244.2. Anayefuatia hapa bwana ni mcheza NBA. Huyu bwana vile vile mcheza kikapu anaitwa Steph Curry. Steph Curry bwana anapokea kitita cha Kitanzania cha shilingi bilioni 234.3. Huyu akiwa anashika nafasi ya 9, anapokea kitita hicho cha bilioni 234.3. Nafasi ya mwisho kwa maana nafasi ya 10 katika top 10 ya leo ambayo ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media kwa mwaka huu 2024 kwa wanamichezo duniani anashika Lamar Jackson. Lamar Jackson bwana anapokea kitita cha Kitanzania, yani fedha za Kitanzania bilioni 230.2. Huyu vile vile bwana ni mcheza Soka la Marekani akiwa anapokea kitita cha bilioni 230.2. Mtazamaji wa Mnyasa Media, hiyo ni orodha ambayo tumeona leo tukuletee moja kwa moja hapa katika channel yako ipendwa ya wanamichezo bora na wanaolipwa fedha nyingi zaidi duniani. Yaani hao ni wanamichezo bora kweli kweli, lakini vile vile bwana hao bwana ndio wanaoongoza ulipwaji wa fedha zaidi duniani kulingana na jarida la Forbes ambalo imetolewa mwaka huu 2024. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni kombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi uweze kubonyeza neno subscribe katika channel yako ipenda Mnyasa Media ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, usisahau kudondosha comment yako hapo katika video hii ili na wewe utoe maoni yako ya moyoni. Unafikiri hiyo orodha iko sahihi kweli ama kuna watu wamependelewa? Lakini ndio hivyo, hiyo ndio orodha ambayo imetolewa kulingana na jarida la Forbes, wana michezo nguli zaidi duniani ambao wanalipwa fedha nyingi kuliko wengine wowote. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, na uendelee kubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.